Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni wakati mwingine tena wa kipindi cha Kahawa au Chai, na hii ni sehemu ya pili, yani meza majadiliano. Na leo nina wageni muhimu sana katika kipindi cha leo, ambacho leo bwana tutazungumzia mambo muhimu. Unaelewa unaposema mambo muhimu? Ndio, mambo muhimu anayohusu mambo ya maokoto. Maokoto. Basi nina wageni hapa kutoka Benki ya Biashara ya Mkombozi ambao wana mambo mazito kabisa katika kuzungumzia wiki ya huduma kwa wateja, ambapo mambo makubwa kabisa yamefanyika na yaendelea kufanyika. Sasa katika wageni hawa ambao wamefika, ninaye Bwana James Manyama, yeye ni meneja mwandamizi wa benki hiyo ya biashara ya Mkombozi. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ehe, lakini pia kama wengine wanavyosema mama amewekwa kati, si mwingine huyu ni madam au bi au bibi tunaweza kusema ni Maria Komba. Yeye ni meneja uendeshaji wa kutoka benki hiyo hiyo ya biashara ya Mkombozi. Karibu sana.
Asante.
Lakini pia ukijua siku hizi mambo ya kisasa kwa hiyo benki ya Mkombozi haipo nyuma. Tunaye hapa mgeni mwingine, huyu bwana anaitwa Bwana Philemon Tesha. Yeye anahusika au ni meneja wa huduma za kidijitali. Mambo hapo ndo yamefika, yaani mambo yote ya kisasa kwake si jambo geni wala gumu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Basi kama nilivyodokeza hapo awali, leo mada yetu hasa hasa tutazungumzia juu ya tunasema huduma kwa pamoja au tunasema service team, si ndio?
Naam.
Kwa kimombo, kwa hizi lugha za wenzetu zile.
Ndiyo.
Basi katika wiki hii na bila shaka mambo yamefanyika mengi sana, na mimi swali la kwanza kabisa lilikuwa linahusiana na hasa hizi huduma, na mnasema kwamba mwaka huu kuna dhima maalum ambayo mmeitoa ambayo inasema team service au kwamba tunasema huduma kwa pamoja.
Team service.
Ehe. Sasa hili mmelitekeleza vipi au linafanyika vipi katika mwaka huu hasa? Labda niende moja kwa moja kwa dada yangu hapa Maria Komba ili aweze kutuambia au kumwambia mteja kwamba hii imekuwa kwaje. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyokwisha nitambulisha, tunapozungumzia kwa habari ya team service ama huduma kwa pamoja, sisi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Ijapokuwa katika benki yetu ya biashara ya Mkombozi kuna vitengo mbalimbali na nafasi mbalimbali, lakini linapokuja swala la kumhudumia mteja, tunafanya kazi kama timu moja kuhakikisha kwamba mteja wetu anapata kile ambacho anahitaji ili kuweza na kusaidia aendelee kutumia huduma zetu.
Na katika wiki hii ni kitu gani hasa cha ambacho mnafikiri kwamba wateja wanasema kwamba katika huduma hizo pamoja wamefaidi, yani kutoka Benki ya Mkombozi?
Sisi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi katika kipindi hiki cha huduma kwa wateja tulikuwa na matukio ama tunasema activity mbalimbali ambazo matawi yetu walikuwa wanafanya. Mojawapo ilikuwa ni managers wetu walikuwa wanatoa huduma kwa kukaa kwenye vitengo vya huduma kwa wateja ama kwa kukaa dirishani kwa ajili ya kuwahudumia wateja kwenye kutoa na kuweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika hali ya kawaida unaweza ukaona kwamba haiwezekani kwa sababu huyu mtu ni meneja, lakini kwa sababu ya sisi kama Mkombozi, Benki ya Biashara ya Mkombozi tunaiishi hii dhima ya huduma kwa pamoja. Kwa hiyo pasipo kuzingatia kwamba mtu ana cheo gani ama nafasi yake ni gani katika taasisi yetu, waliweza kushiriki na kutoa huduma mbalimbali ambazo tunazifanya katika Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Okay. Na katika kutoa huduma hizo bila shaka katika wiki hii lazima kutakuwa na mambo yameboreshwa, yamefanywa vizuri zaidi. Maana tukiangalia watu wakiandaa wiki kama hii, wanasema bwana, tunataka tuwaonyeshe wateja wetu Sasa ili kuhakikisha kwamba huduma zenu zipo katika ufanisi mzuri na mnatoa huduma ambazo ni bora, Bwana Tesha, unaweza kueleza nini hasa juu ya hasa ufanisi na uboreshaji wa huduma zenu?
Asante sana. Ni kweli kama tunavyosema wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja wetu. Tafsiri yake sio kwamba wiki nyingine sio za huduma, lakini ni wiki ambayo tunaipa special attention kwa wateja wetu kuhakikisha kwamba tunakaa nao, tunazungumza nao kwa ukaribu zaidi, kuelewa mahitaji yao ni yapi, kuelewa ni wapi ambapo hatukufanya vizuri kwa kipindi cha mwaka uliopita, lakini sasa kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ili kuweza kukidhi matarajio ya mteja wetu. Na katika kufanya hivyo tunahakikisha sasa kwamba mifumo yetu ya benki inatoa huduma kulingana na matarajio ya wateja. Na kwa mfano sisi tu Mkombozi.
Hapo hapo kwanza. Ndio maana nimeona huduma sasa hivi ukienda, yani network sijui ipo sawa, ukienda kwenye ATM nini, yani mambo kwa mazuri, kumbe ndio mlikuwa mnafanya mambo yenu, maana wewe mtu wa dijitali mifumo.
Ndio.
Kwa hiyo niliona kwamba kukatakata safari hata mishahara ukienda baada ya kupata mishahara unaenda kufanya vitu vyako unaona safi kabisa.
Ndio.
Au ndio katika mipango yenu, au ndio kwa sababu ya wiki, au itaendelea?
Itaendelea.
Itaendelea.
Na ni mkakati wa benki kuhakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa haina changamoto kwenye kumhudumia mteja. Lakini tunavyozungumzia mifumo katika benki, tunazungumzia kwanza kwenye mfumo ambao wateja wote au taarifa za wateja wote zipo. Lakini tuna mfumo kwa maana ya network au distribution au mgawanyiko wa sehemu ambazo wateja wetu wanaweza wakapata huduma. Na kama benki yetu ya Mkombozi, mojawapo ya ajenda yetu ni kupeleka huduma karibu na wateja wetu. Na tayari tuna mawakala ambao tunawapeleka karibu na wateja na kuhakikisha kwamba sehemu zote ambazo tuna wateja au tunatarajia kuongeza idadi ya wateja, then wateja wanapata huduma huko katika ubora, ufanisi na kwa uharaka kama vile anavyokwenda kwenye matawi yetu kupitia mawakala wetu. Lakini hatujaishia hapo, kama nilivyosema kwamba mmojawapo ya vitu ambavyo tunavyovisema, tunapika chakula ambacho kinaendana na matarajio ya wateja wetu. Na kwa sababu hiyo ndio maana process zetu za utengenezaji wa huduma na bidhaa zetu tunahakikisha kwamba zinazingatia kile ambacho mlaji anakitaka. Kwa hiyo ukianzia huduma zetu za mikopo, huduma zetu za utoaji kwa maana ya kutoa fedha, kuweka, huduma zetu za insurance, huduma zetu za mawakala na kila kitu ambacho tunafanya tunahakikisha kwamba tunakitengeneza kwa kuzingatia matarajio ya wateja. Na wiki hii sasa ambayo ni wiki maalum ndio ambayo uongozi wa benki, watu wote sasa tunalo jukumu la kukaa karibu zaidi na wateja wetu kuangalia, je, tulichokitoa katika mwaka uliopita kiliendana na matarajio, ni wapi ambapo kulikuwa na gap, na tukaweza sasa kutengeneza mfumo katika mwaka mwingine wa kuweza kuhakikisha kwamba gap zote ambazo zilikuwepo tunazifunga, na lengo likiwa ni hilo hilo tu kulingana na theme yetu kwamba ni team service, kwa maana sisi kwa pamoja tunashirikiana tukiwa na ajenda ya kumhudumia mteja, kwa sababu kwetu sisi shughuli zote tunazozifanya zinatakiwa zilenge mteja, kwa sababu mteja kuja kwetu ni favor, ametupendelea, na sisi hatuwezi tukaitumia vibaya nafasi hiyo ya upendeleo ambayo angeweza akapata huduma hizo sehemu nyingine. So ndio
Kwa hiyo katika kipindi hiki hata benki mnapata ladha, yani testi ya wateja wenu, wanataka nini, wanapenda kula ni kitu gani katika huduma ambazo mnazitoa. Maana mimi nikifika pale kama mniwekea kawali au kanini na nini, nachagua testi hapa, naona hapa patamu, hapa hapana, nenda hapa viazi mviringo kidogo nini. Kwa hiyo wiki hii bila shaka na nyinyi mnagundua kwamba mnaweza kugundua kwamba kuna testi fulani ambayo wateja wetu wanaitaka ambayo bado hatujawaletea katika miongoni mwa hivi vyakula ambavyo nyinyi mmeandaa.
Safi kabisa. Yaani tunaangalia, je, kwanza chakula tulichowapikia wanakifurahia wateja wetu? Je, kuna sehemu ya kuboresha? Je, kama kuna sehemu za kuboresha, ni namna gani bora tunaweza tukaboresha ili matarajio ya wateja wetu yaweze kuendana na huduma tunazozitoa.
Lakini sasa pamoja na hayo ili kuhakikisha kwamba wateja pengine wanaweza kutoa maoni yao, wanaweza kuuliza maswali, wanaweza wakapata mambo mengine ambayo pengine walikuwa na dukuduku fulani. Hii meneja mwandamizi wa Benki ya Biashara ya Mkombozi, Bwana Manyama. Ehe, wateja wanafanyaje? Mnaweza kuwasaidia vipi kupata maoni, kuuliza maswali, wawafikie namna gani?
Nakushukuru sana ndugu yangu Nchimbi. Kama ambavyo wenzangu wameeleza, ni utaratibu ambao benki imejiwekea na kwa lengo hilo la kuhakikisha mlaji huyu anafurahia huduma zetu, kwa sababu sokoni huko huduma ni nyingi, lakini namna zinavyotolewa ndio utofauti unapokuja. Sasa benki yetu ya Mkombozi tumetengeneza mifumo ambayo mteja anaweza akatoa maoni yake na tukayapokea yale maoni pasipo usumbufu wowote na tukayafanyia kazi. Jambo la kwanza ni kupitia idara, kitengo chetu cha huduma kwa wateja. Tuna kitengo pale ambacho muda wote wa masaa ya kazi mteja anaweza akapiga simu pale, na tuna watoa huduma safi sana ambao wamewezeshwa kwa maana ya professionalism, utaalamu wao ni wa hali ya juu kuweza kumsikiliza mteja na kujua changamoto hii tuipeleke wapi na ipatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo kitengo hicho mteja huyu atapiga simu, akishapiga simu basi wafanyakazi wetu watapokea na kuelekeza wapi ambako hii tatizo linatakiwa kutatuliwa kwa haraka. Lakini pia tumeweka utaratibu kupitia matawi yetu. Kuna fomu maalum ambazo mteja akifika pale anajaza kwa maana ya sanduku cha maoni. Kwenye kisanduku kile cha maoni mteja anaweza akaweka dukuduku lake, akaweka mapendekezo yake, akaweka pia na mambo mengine ambayo anadhani anahitaji kufanyiwa ufanisi, kuboreshwa, lakini pia hata pongezi kwamba bwana, kwa kweli nimefurahishwa na huduma na naomba muendelee hivyo. Kwa hivyo kupitia lile sanduku la maoni basi anaweka hayo maoni yake, na pale ni huru kabisa, wala hakuna kinacho na hana haja ya kuandika mimi ni fulani. Kwa hivyo sisi tutazipokea yale maoni yake na tutayafanyia kazi. Lakini pia kama benki tumeongeza wigo huo, sasa hivi tunakwenda kidigiti. Unaona tuko na meneja wetu wa mifumo ya digitali. Kwa hivyo kupitia kwa mfano hii mifumo mitandao ya kijamii sasa ambayo sasa hivi watu wengi sana wako huko, utakuta yuko Facebook, yuko Instagram, ama yuko hii sasa hivi inaitwa X, wakati ule ilikuwa inaitwa Twitter. Kwa hivyo kule sasa anaweza akatoa maoni yake pia. Tuna mitandao yetu, tuna akaunti zetu huko. Kwa hivyo anatoa maoni yake, yanatufikia na sisi tunayafanyia kazi haraka. Kwa hivyo ziko njia mbali mbali ambazo benki kwa kweli imeziweka ili kuhakikisha tunapata maoni ya wateja wetu. Na kwa kweli ndugu yangu Nchimbi, nikuhakikishie Benki ya Mkombozi, maoni ya wateja au dukuduku ama maoni yao yakipokelewa ndani ya masaa yasiyozidi 24 mpaka 48 lazima tu tumeshapata ufumbuzi. Na yale ambayo kwa kweli yanakuwa yako nje ya uwezo tunajua namna gani ya kuyashughulika nayo. Lakini tumejiwekea kama benki kwamba masaa 24 uwe ni muda sahihi kabisa wa kutatua changamoto za mteja wetu anapokuwa ameziwasilisha kwetu. Naam.
Afisa habari leo simuoni hapa, ningewezekana kutaja hizo namba za simu na nini, kwa sababu kuna wengine ndio kwanza wanafungua TV wanakuona hapa meneja mwandamizi unaunguruma.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Na tulikusudia, nadhani baada ya mwishoni mwa majadiliano yetu haya tutataja namba. Ipo, wala hakuna tatizo. Tutataja namba ili wateja wetu basi waweze kuipigia hiyo namba wakati.
Mpenzi mtazamaji, namba ipo na mawasiliano mengine, tovuti sijui kitu gani yapo. Tulia, utasikia hapo baadaye.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tunazungumzia juu ya wiki ya huduma kwa wateja kupitia Benki ya Biashara ya Mkombozi, na ndio maana leo unaona timu imekamilika hapa. Siku nyingine unamwona mmoja wawili, leo una mpaka watu wa kidijitali wapo. Katika haya yote, ili kuhakikisha kwamba pia kama benki wafanyakazi wenu wanafanya kazi inavyopaswa kwa ufanisi mkubwa hadi kule kwenye matawi, hii inakuwaje mama hapo, mama Maria Komba?
Asante ndugu Nchimbi. Sisi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi tunahakikisha kwanza wateja wetu wanapata mafunzo mbalimbali ambayo yanahusiana na utoaji wa huduma bora. Lakini pia tunahakikisha kwamba wafanyakazi wetu tunawafundisha mbinu za kisasa za kuweza kuwahudumia wateja na kukidhi mahitaji yao. Lakini pia tunawafundisha wafanyakazi wetu kuwa na maadili katika kazi. Lakini sambamba na hilo tunahakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa na uweledi na umakini wa kuweza kuwasikiliza wateja ili kujua mahitaji yao na kuweza kuyatatua kulingana na changamoto ama uhitaji wa mteja wa Benki ya Biashara ya Mkombozi.
Kwa hiyo mafunzo, mafunzo, mafunzo. Lakini sasa Mkipeleka kwa mfano wanaenda kwenye mafunzo na nini huku, si huduma au mna wafanyakazi wengi sana, mnafanya ni kwa shifti, wanajifunza saa ngapi? Wakati pale mnapo nikifika pale nakuta mpo busy kweli kweli. Sasa haya mafunzo wanachukua saa ngapi?
Asante ndugu Mchimbi. Mafunzo ambayo tunayazungumzia yanakuwa ni mafunzo wakati mwingine ni ya ndani kwa ndani. Kwa hiyo huwa tunatengeneza ratiba sisi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi kulingana na shughuli za kibenki ambazo zinaendelea katika matawi. Kwa hiyo hata kama kunakuwa kuna mafunzo lakini yanakuwa hayaathiri ule utaratibu wa kufanya kazi katika matawi. Tunahakikisha kwamba hakuna muingiliano kati ya mafunzo tunayoyatoa, kwa maana ya kwamba zisije zikaharibu shughuli za kibenki, lakini pia kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanaweza kupata hiyo elimu ili iwasaidie kuendeleza kutoa huduma bora.
Uongozi wa benki ya Mkombozi. Sasa hapo tunong'one kidogo. Hii tawi Songea utapeleka kule.
Ni utamaduni sasa wa benki yetu kuhakikisha kwamba tunafika maeneo mengi kama sio yote. Lakini kama ambavyo unaona ndugu mtangazaji, benki pamoja na maboresho ya kuongeza matawi bado tunaendelea pia na maboresho ya mifumo ya kidigitali. Unajua sasa hivi dunia inakokwenda ni zaidi ya kuwa na tawi jengo pale. Mteja anataka afanye huduma zake akiwa ndani, anakamilisha kila kitu. Na ndicho ambacho sasa hivi pia benki inakwenda nacho. Kwa hivyo Songea na mikoa mingine ambayo kwa kweli mkoa wa Ruvuma niseme na mikoa mingine yote kwa kweli ni matamanio na ndio mipango ya benki kwamba tufike. Lakini pia tutafika tukiwa pia na maboresho haya ambayo tunakwenda nayo ya kidigiti. Sasa haya tayari yameshafika. Tunapozungumza sasa hivi tuna mawakala nchi nzima wanatoa huduma hizo ikiwepo huko Songea na kwingine kote. Sasa hiyo ni moja ya namna ya kuweza kuambia kwamba tunakuja. Kwa hiyo kama wakala yuko pale na anatoa huduma, anafanya huduma zile za kibenki, maana yake tayari pia tunasema baada ya hapo kinachofuata nataka jengo litafika. Kwa hiyo kwa kweli ni mpango wa benki na ni jambo ambalo linaendelea kwa sababu nchi yetu ni kubwa hii. Kwa hiyo kila siku maeneo mapya na watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa kweli tutaendelea kuongeza outreach yetu au kuongeza matawi yetu, lakini kwa sasa jambo kubwa ambalo tunakwenda nalo na kwa kweli limeshika kasi ni kuongeza mawakala, lakini pia mifumo hii ya kidigitali, internet banking, agents banking ndio hiyo ya mawakala, lakini pia na kutumia mifumo hii ya simu. Mteja wetu anaweza akaingia kwa whether kutumia app ama kutumia inaitwa USSD, unatumia simu yako hata kama una kiswaswadu unaingia basi unafanya miamala bila shida yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona popote pale mteja wetu alipo bado anaweza akapata huduma za benki.
Kiswaswadu unamaanisha vile vitochi?
Naam.
Vitochi.
Labda cha kujazia kwenye hilo alilolisema ndugu James. Kama benki mkakati wetu pia ni kupanua matawi na huduma kwa maeneo mengi zaidi kama alivyosema. Na kwa faida tu ya mtazamaji wetu, mwaka huu Benki ya Biashara Mkombozi, tukumbuke tumefungua tawi letu la Arusha.
Arusha ndio nakumbuka.
Tunatarajia kufungua tawi letu la Pwani ambalo liko hatua za mwisho, Mwanza, ambalo ni tawi ambalo litasaidia na tawi ambalo lipo tayari Mwanza.
Mwanza.
Tuna matawi mengine mawili kwa maana ya Mbeya na Kahama ambayo yako pia kwenye mpango mkakati wetu. Na sehemu nyingine ambazo tayari tumeshazi identify na mchakato unaendelea. Lakini kikubwa tunacho kama alivyosema James, sasa hivi tunatarajia mpaka mwisho wa mwaka huu tuwe na mawakala 1000. Ukiangalia strategy au mkakati wa kukuza benki kwa njia ya mawakala unakwenda kwa kasi zaidi, lakini kwa sababu pia unatumia gharama ndogo kwenye uwekezaji, kwa sababu uwekezaji wa matawi ni gharama. Kwa hiyo tunatumia mpango huu wa kuweka mawakala ambao wanatoa huduma zile zile ambazo wateja wanazipata kwenye matawi yetu. So unaweza kuangalia kuwa na matawi 1000 sio jambo rahisi, lakini kuwa na mawakala 1000 ambao wanatoa huduma zile zile kwa wateja ni rahisi kwa sababu ya gharama, lakini pia kuwa na karibu zaidi na maeneo ya wateja. So nilikuwa nataka tu msikilizaji na mtazamaji wetu aweze kuona ni kwa namna gani ambavyo tumeweka hiyo network ambayo inatarajia kukutana na wateja wetu maeneo yote ambayo wapo.
Na niongezea swali moja dogo kwako. Manyama alielezea kidogo kuhusu maswali maoni yanapoulizwa yanajibiwa, wanafanya jitihada, mna jitihada ya kuyajibu kwa haraka. Sasa wewe kwa mzee wa mifumo ya kidijitali, Labda ni mbinu gani mnatumia kuhakikisha kwamba majibu haya yanakuja haraka kwa wateja wenu, kama wanauliza au wanatoa maoni au wanapongeza namna hiyo, angalau kusema asante, yani response ya haraka. Mifumo inasaidiaje katika hili?
Mtangazaji, nadhani hilo ni jambo muhimu sana kwenye benki yetu kuhakikisha kwamba tumeweka controls za kuangalia namna ambavyo maoni yalipokelewa na huduma au changamoto ya mteja ilitatuliwa. Na katika kufanya hivyo, kama benki tumeweka mfumo ambao unaangalia kwanza siku ambavyo mteja amekuja kulalamika au ameripoti ishu yake iko kwenye mfumo. Na ikishakuwa kwenye mfumo inakuwa ina uwezo wa kuangaliwa kutoka siku imeingia mpaka inatekelezwa na uongozi unauona. Lakini sambamba na hilo tuna utaratibu kwa maana ya procedure. Tunajua tatizo la namna hii natakiwa litatuliwe hivi. Kwa hiyo kwenye utaratibu wetu au procedure zetu zilizokuwa approved na uongozi wa benki inatoa mwongozo wa namna ambavyo kila aina ya tatizo au kila aina ya changamoto inatakiwa ishughulikiwe. Sasa ni wajukumu sasa au ni wajibu wa yule mtu wa huduma katika lile eneo kuhakikisha kwamba anazingatia ule utaratibu. Na pale ambapo hazingatii utaratibu, tuna utaratibu wetu tu wa ndani wa kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye hakutekeleza utaratibu then anatakiwa tatizo hilo sasa lisijirudie, na utaratibu uko wazi na ni taratibu wa ndani kuhakikisha kwamba sasa hayo yasijirudie. Kwa hiyo kama ni adhabu au kama ni kutolewa kwenye hiyo huduma kwa sababu pengine umekosa sifa za kuendelea kutoa huduma, tunahakikisha huo sasa uko katika utaratibu wetu. Na kimfumo sasa ndio hivyo, tunaona kuna matatizo fulani au kuna ripoti fulani zimeripotiwa leo katika tawi fulani na ziko zinashughulikiwa kwenye ngazi fulani. Na pale ambapo zinashindwa kushughulikiwa kwa wakati, tunasema inafanya automatic escalation. Manake ile tatizo linakuwa escalated kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine bila mtu kulifanya, kwa maana linakuwa ni automatic.
Inakuwa escalated, yani Kiswahili chake, maana mtazamaji wangu pale najua sana Kiswahili, si ndio?
Linapelekwa ngazi nyingine,
Ni kama linapelekwa kutoka ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine ya uongozi kwa urahisi.
Kwenda ngazi nyingine kwa urahisi zaidi. Nilikuwa na maswali kwa manager mwandamizi, lakini kabla sijakuuliza, na nafikiri kwamba tupate kwanza ujumbe pale studio, alafu nitakuja na swali langu.
Ndio.
Studio tafadhali.
Habari, Benki ya Biashara ya Mkombozi tunaungana na Watanzania pamoja na watoa huduma wote duniani kusherehekea wiki ya huduma kwa wateja. Kama dhima ya mwaka huu inavyosema, Team Service, sisi kama Benki ya Biashara ya Mkombozi tunatoa shukurani kwa wateja wetu na wale ambao sio wateja wetu kwa kuwa nasi kwa kipindi chote hichi. Tunaomba muungane nasi katika wiki hii ya huduma kwa wateja ili kuweza kufurahia huduma zetu, lakini pia kutupa mrejesho pale ambapo unatakiwa kupaboresha kuweza kuwapa huduma bora zaidi.
Wakati mwingine tena tumerejea hapa studio za Tumaini Television, na hewani ni kipindi cha Kahawa Chai sehemu ya pili, yaani meza majadiliano. Leo tupo na timu nzima hapa ya Benki ya Biashara Mkombozi tukiongelea juu ya hasa wiki hii ya huduma kwa wateja. Mambo yamekuwa mambo si mambo, yaani mambo makubwa yametendeka, na timu hii sio mchezo mchezo. Mimi wamenialika kwamba niende kule pale Benki ya Mkombozi kuna mambo makubwa sana, nikirudi nitawasimulia. Meneja mwandamizi Bwana James Manyama, katika wiki hii mwitikio umekuwaje?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tulipoanza wiki hii tarehe 2 ambayo ilikuwa sasa ni Jumatatu, uongozi wetu wa benki tulisambaa kwenye matawi kuanzia mkurugenzi mtendaji na wasaidizi wake wote.
Tulikwenda kwenye matawi kuhakikisha kwamba sasa tunazindua, lakini pia tunakuwa wa kwanza mstari wa mbele kutoa huduma kwa wale wateja wetu wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo hilo peke yake likapeleka ujumbe kwa wateja wetu kwamba kumbe sisi ni watu wa thamani kwa benki hii. Kwa hivyo bila sisi benki hii haipo. Na sisi na ndio ilikuwa message yetu kwamba bila ninyi wateja wetu hii benki haipo. Kwa hiyo ninyi ndio sababu ya sisi kuwepo hapa. Sasa mwitikio umekuwa ni mzuri sana, na kwa kweli mrejesho ambao tunaendelea kuupata unaonyesha kabisa kwamba kuna maeneo ambayo wateja wetu wanapongeza, lakini kuna maeneo ambayo wanataka tuendelee kuboresha zaidi, na sisi tumekuwa wasikivu na kwa kweli tunaendelea kuyafanyia kazi yale ambayo wanataka tuyaboreshe, yanameshaanza kufanyiwa maboresho, na kama ambavyo umeshuhudia mwenyewe unasema sasa hivi ukienda kwenye mifumo yetu ukitaka kupata huduma ni chap chap. Sasa hiyo yote ni sehemu ya mrejesho ambao tulikuwa tunaupata kutoka kwa wateja wetu, lakini pia kuna yale ambayo kwa kweli wateja wamepongeza kwamba bwana, tunaona mnaenda vizuri, endeleeni hivyo hivyo ama mzidi sana. Na sisi kwa kweli ni matamanio yetu na ni ahadi yetu kwa wateja wetu kwamba tutatoa huduma bora ambayo ni ya tofauti. Na hicho ndicho ambacho kitabaki kama alama kwao kwamba kwa nini nisiende kwingine kokote kule, nije benki ya Mkombozi kwa sababu ya huduma bora ambayo benki hii itakuwa inaendelea kutoa. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio kwa sasa ndugu mtangazaji, ni kuhakikishia umekuwa ni mzuri sana na wateja wamekuwa wazi na wametuunga mkono kwenye wiki hii kabisa.
Naona kwenye wiki hii kuna ustawi wa benki hii Ndio.
sana.
Hata nyinyi wenyewe naona ustawi sio haba. Mambo yenu baadaye yanaweza akawa mazuri zaidi. Nikija kukutembelea tembelea usione kama nani. Nikaribishe tu.
Karibu sana.
Naam. Lakini kuna mipango mikakati katika kuhakikisha pengine masuala haya ya utoaji wa huduma kwa wateja yanakuwa mazuri zaidi. Kuna mikakati yote Bwana Tesha?
Ndio, Mr. Nchimbi. Kama benki tumeweka mikakati mingi kuhakikisha kwamba huduma kwa mteja ni kipaumbele, na katika kufanya hivyo kwanza tunaongeza weledi kwenye eneo la rasilimali watu. Na mwenzangu alizungumza vizuri, lakini kikubwa tunachokiweka hapa ni kuhakikisha kwamba kwanza watu wanafanya wanachokijua na wanafanya kilicho sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo katika hilo eneo la rasilimali watu tunao mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba watu wanapewa mafunzo mbalimbali yanayoendana na utoaji huduma wa kisasa, na pale ambapo wateja wetu wanatoa malalamiko yanayohusiana na watu tulionao, then tunahakikisha kwamba kama uongozi tunatatua changamoto ambayo inahusiana na watu. Hilo ni moja. Lakini mbili, mkakati tulionao pia kama benki, tumeweka mkakati wa kufikia wateja wengi zaidi. Na katika nafasi hiyo tunao mpango kama nilivyokwisha kusema wa kufungua matawi mengi zaidi, kupeleka huduma karibu na wateja, lakini pia kuongeza utoaji huduma kwenye eneo letu la mawakala. Na mwakani tunataka kuanzisha huduma kwa maana ya service centers. Ni maeneo ambayo sio mawakala wala sio matawi, lakini ni sehemu ambayo ina coordinate mawakala, lakini pia wateja wetu wanaweza wakafika wakapata huduma service centers. So katika hizo service center watakuwa na mawakala wengi, lakini kuna huduma ambazo wateja wanazipata kwa haraka zaidi wakishirikiana na mawakala, na lengo hivyo ni kuhakikisha kwamba tunatumia gharama ndogo kufikia wateja wengi zaidi.
Naam.
Lakini mkakati mwingine ambao tumeweka kwenye eneo hilo hilo ni kuboresha mifumo yetu ya kidigitali. Na katika kufanya hivyo tumeshaanzisha tayari mfumo wetu wa internet banking. Wateja wetu ili wapate huduma sio lazima waje benki. Tumeboresha eneo letu la Mkombozi Mobile ambayo ni sim banking yetu kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma kwenye kiganjani mwako. Na mara siku si nyingi tuta launch au tutazindua mfumo wetu wa mobile application ambayo wateja sasa hivi wanatumia ile USSD nyota 150 06 reli, lakini tutaanzisha pia application ya benki ambayo wateja pia wanaweza wakapata huduma bila kufika katika matawi yetu.
Naam. Asante sana Bwana Tesha kwa hilo. Naona muda umekimbia na unaniambia bwana muda haupo upande wako. Na nakuumia kusikia ndugu yangu, maana kuna kiongozi anatuongoza huko mkali kweli kweli. Lakini labda kwa kumalizia tu katika wiki hii ya huduma kwa wateja kupitia benki ya biashara ya Mkombozi, kuna ujumbe gani hasa mnautoa na mnawaachia wateja wenu kwamba wakienda au wiki ikiisha hii wanaenda na ujumbe wa namna hiyo?
Naam.
Nakushukuru sana ndugu Nchimbi. Ujumbe mkubwa ambao tunawapa kwanza ni kuwashukuru wateja wetu. Moyo usiokuwa na shukurani unapoteza neema zote. Kwanza ni kushukuru ni kwamba wamekuwa na sisi kwa miaka nenda miaka rudi, lakini pia wamekuwa wanatuunga mkono katika kipindi kigumu na kipindi kizuri. Kwa hivyo wakati wote wamekuwa na sisi. Kwa hiyo kwa kweli kwa hili tunawashukuru sana wateja wetu, na kwa kweli hatuna cha kuweza kuwapatia zaidi ya kusema asante kwa namna ambavyo wameendelea kuiunga mkono Benki ya Mkombozi na kuendelea kutumia huduma zetu. Lakini ujumbe ambao tunaupeleka kwao, na hiyo ndio ahadi yetu kwao, ni kuhakikisha watakutana na huduma bora zaidi ambazo huenda hawajakutana nazo katika kipindi chote ambacho wamekuwa wakifika Benki ya Mkombozi. Lakini sasa kwa mikakati na mipango ambayo benki hii inayo, tunajihakikishia au tunawahakikishia kuendelea kutoa huduma bora na kwa kweli ambazo zitakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Na hichi ndicho ambacho kwa kweli tunajipambanua nacho, kwamba yawezekana zile aina ya huduma zikafanana, lakini namna zinavyotolewa ikawa ni tofauti, na ndicho ambacho kama benki tumejiwekea. Kwa hiyo niwahakikishie wateja wetu kwamba tunawashukuru kwa kuendelea kuiamini benki yao, lakini asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Benki ya Mkombozi. Lakini hatua kubwa sasa tunayoiweka kwao ni kwamba, au ahadi kubwa tunayoweka kwao ni huduma bora sana ambazo tutaendelea kuzitoa kwa kipindi chote ambacho kwa kweli benki hii itaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wateja wetu wajisikie huru na kwa kweli wafike kufurahia huduma bora na za tofauti ambazo Benki ya Mkombozi itakuwa inazitoa.
Asante sana. Tunasema Mr. Manager, mwandamizi wa Benki ya Mkombozi. Labda mawasiliano, mama, unaweza kutuambia Mama Komba hapa, ukatuambia mawasiliano kwa haraka haraka ili mtu akitaka kuwafuatilia wafuatilie.
Asante ndugu Nchimbi. Ndugu wateja, mawasiliano yetu mnaweza mkapiga namba yetu ya bure kituo cha huduma kwa wateja, nambari 0800750040.
0800750040.
Au wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia tovuti yetu www.mkombozibank.co.tz.
www.mkombozibank.co.tz. Hapo unawapata katika tovuti yao. Kuna mawasiliano mengine?
Ndiyo ndugu mtangazaji, wanaweza pia kuwasiliana na sisi kwa kupitia Instagram page ambayo ni Mkombozi Bank PLC na kwa kutumia Facebook page yetu.
Asante sana, na naambiwa muda haupo upande wetu tena. Niwashukuru sana kwa kuja nyinyi maafisa wa Benki ya Biashara ya Mkombozi kuja hapa Tumaini Television. Nami nawashukuru sana Bwana James Manyama, meneja mwandamizi wa benki hiyo, mama yangu pale Maria Komba, meneja wa huduma za uendeshaji, meneja wa uendeshaji, mambo yanapoendelea pale mama ndo anashughulika, lakini pale mzee pale meneja wa huduma za kidijitali, mambo yamekuwa mizuri, mifumo nasikia itakuwa mizuri sana zaidi. Na tumeahidiwa kwamba tukienda sasa Mkombozi Benki mambo unasema barabara, usiseme barabara, sema barabara, utakuta mambo barabara. Nami naitwa January Nchimbi, nashukuru wote ambao mmeshiriki katika kipindi hiki nyuma ya kamera. Asante, naendelea kusikiliza au kutazama vipindi vyetu hapa Tumaini Television. Bye.